بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال. Naam, tunaendelea na risala yetu Miftahu Daarus-Salaam bitahqiqi shahadatai alislam. Leo tunaondokea katika kauli ya musannif aliposema Allah subhanahu wa ta'ala amrehim, wa hiya al-ahdu alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda. Wa hiya al-hasanatu allati dhakara Allah 'azza wa jalla fi qawlihi man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawmaidhin aminun. Wa hiya kalimatu al-haqqi allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Wa hiya kalimatu at-taqwa allati dhakara Allahu ta'ala fi qawlihi wa alzamahum kalimata at-taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Wa hiya al-mathalu al-a'la alladhi dhakara Allahu ta'ala fi qawlihi وله المثل الأعلى في السماوات وهو والأرض وهو العزيز الحكيم. وهي الحسنى التي ذكر الله عز وجل في قوله فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وهي القول الثابت الذي قال الله عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وعنها يسأل الله الرسل وأممهم حيث يقول تعالى فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Naam, musannifu Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu anaendelea kubainisha majina mbalimbali ya la ilaha illa Allah na zile aya ambazo zimekuja kubainisha na kutaja fadhila za la ilaha illa Allah. Katika majina yake kalimatu tauhid huitwa al-ahad. Akasema wa hiya al-ahadu alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi la ilaha illa Allah, ama shahada, na ndiyo ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika kauli yake aliposema la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja la ilaha illa Allah kwa jina la al-ahad, kwa maana ya ahadi. Akasema la yamlikuna ash-shafa'a, hawamiliki uombezi. Hakuna ambaye anamiliki kuombewa na mwingine, sio kuombewa na mitume, wala sio kuombewa na waja wema, wala sio kuombewa na malaika, illa isipokuwa yule ambaye manittakhadha inda arrahmani ahda, yule ambaye atafanya na kutekeleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ahadi, ahdan kwa maana ya ahadi. Na hii ahadi inayokusudiwa hapa ndiyo la ilaha illa Allah, kwa maana kwamba yule ambaye atasimama bihaqiha, akasimama kwa haki ya la ilaha illa Allah, kwa kutekeleza yale ambayo anaamrishwa na anatakiwa ndani ya la ilaha illa Allah, Basi huyu ndiye ambaye atapata nafasi ya kuombewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man qama bihaqqiha, huyu atakuwa ittakhadha inda arrahmani ahda. Kinyume chake yule ambaye atakufa katika shirki, kwa maana akawa sio mtu wa tauhid, basi huyu ataingia katika wale ambao wamesema Allah subhanahu wa ta'ala, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah aliposema basi hautawafaa wao uombezi wa wenye kuombea, washirikina pamoja na makafiri wote, uombezi hautawafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na washirikina wengi kama sio wote katika makafiri, wao wana kawaida ya kuomba waja wema, au hata wakiomba mizimu kama vile makaburi na mengineyo, lengo huwa wanasema kwamba tunahitaji kuombewa. Anaweza akakwambia, naam, mimi nafahamu kwamba hili kaburi haliwezi kudhuru wala haliwezi kufanya kitu chochote, lakini mimi nachotaka tu hawa waliolala kwenye makaburi waniombee au wanifikishie maombi yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au mwingine ataomba kwenye mti, atasema hapa kwenye mti kuna watu watukufu ambao watasikiliza maombi yangu, atayafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwingine atamuomba Isa ibn Maryam, atamuomba Yesu, itikadi yake kwamba Yesu, au akimuomba mama yake kama wanavyosema Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Itikadi yake anaitakidi kwamba huyu Isa nikimuomba au huyu mama yake ananifikishia maombi yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba kuna wengine wanaomba moja kwa moja wakiitakidi kwamba wale wanaweza wakanufaisha kwa kitu fulani au wakawadhuru kwa kitu fulani kama hawatowaomba, lakini wengi wao wanaitakidi kwamba hawa wanawafikishia maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah akawabainishia katika aya hii kwamba uombezi hautomfaa mtu isipokuwa yule ambaye ittakhadha inda arrahmani ahda, atakuwa amefanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ametekeleza ahadi, atakuwa amesimama kwa haki ya la ilaha illa Allah. Hii ndio maana yake. Akasema wa hiya alhasana, na hiyo la ilaha illa Allah ni alhasana, ndio wema ambao allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika kauli yake aliposema man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Allah anasema yule atakayekuja na jema alhasana falahu khairun minha, basi atakuwa na khairi katika wema huo. Falahu khairun minha, atakuwa na khairi katika wema huo. Wa hum min faza'in yawmaidhin aminun, na hao ambao wamekuja na huo wema ambao Allah atawalipa khairi katika wema huo hawatakuwa na mfadhaiko. Wa hum min faza'in, na wao kutokana na mfadhaiko, kutokana na huzuni, yaumaidhin, ya siku hiyo, siku ya Kiyama, aminuna, wao watakuwa na amani, hawatakuwa na mfadhaiko. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja tauhid au la ilaha illa Allah kwa jina la alhasana, kama alivyosema Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, yaqulu ta'ala dhikruhu man jaa Allah bitawhidihi wal iman bihi wa qawli la ilaha illa Allah muqinan bihi qalbuhu falahu min hadhihi alhasanati 'inda Allahi khair yawm alqiyama. Nasema Ibn Jarir katika kutafsiri aya hii, anasema kwamba yule atakayemjia Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na tauhid, akiwa sio mshirikina, hali ya kuwa na muamini Allah subhanahu wa ta'ala na ni mwenye kuamini na kusema la ilaha illa Allah, ana yakini katika moyo wake, basi atakuwa na kheri katika wema huu, katika hii la ilaha illa Allah siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika alkhair, na hiyo khairi ambayo Allah amesema atakuwa nayo, ayuthibahu Allahu minha aljanna, ni Allah kumlipa mtu huyo pepo, Wa yu'minahu min faza'i as-sayhati al-kubra, na Allah atampa amani, atamuaminisha na as-sayhatul kubra, ni ukelele uliokuwa mkubwa. Wa hiya nafkhu fi sur, nao ni ule mfadhaiko ambao watu wataupata itakapofika siku ya Kiyama, atakapoamrishwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kupuliza katika upembe ambao itakuwa ni ishara ya kusimama Kiyama. Atakapopuliza upembe huu, viumbe vyote watakuwa na huzuni, isipokuwa ahlu tauhid, isipokuwa watu wa tauhidi ambao ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa hum min faza'in yawmaidhin aminun, na wao kutokana na mfadhaiko wa siku ya Kiyama basi wao watakuwa na amani. Lakini kwa sharti gani? Man jaa bil hasana, yule atakayekuja na wema ambao ni la ilaha illa Allah. Kisha akasema shekhe, wa hiya kalimatul haqqa, na hiyo la ilaha illa Allah ndiyo neno la haki, allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, neno la haki ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kauli yake, yani katika majina ya la ilaha illa Allah ni kalimatul haqqa. Allah ametaja katika kauli yake aliposema illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, asema isipokuwa man shahida bil haqq, wale ambao ama yule ambaye atashuhudia kwa haki, ataitakidi katika moyo wake na kutamka katika ulimi wake, bil haqi, kwa maana ya bila ilaha illa Allah, yule ambaye atashuhudia akaitakidi la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamun, ili hali wanafahamu. Ili hali wanafahamu nini? Ili hali wanafahamu maana ya hiyo haki, maana ya hiyo la ilaha illa Allah. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja la ilaha illa Allah kwa jina hili la al-haqq. Naam, ni mtiririko wa aya ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya shafaa. Katika kitabu changu imeandikwa illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Huko nyuma kipande cha nyuma hakijaandikwa. Almuhim kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha katika hizi aya kwamba uombezi ambao tumeutaja hapo kabla hautamnufaisha mtu isipokuwa yule ambaye illa man shahida bil haqq, isipokuwa yule ambaye atashuhudia, ataamini neno la haki ambalo ni la ilaha illa Allah. Na hili linathibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameitaja Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, akamuuliza man as'adu nas bi shafa'atika yawm al-qiyama, akamuuliza ni wakina nani ambao watafaidika na uombezi wako siku ya Kiyama, ewe Mtume wa Allah. Mtume akamwambia man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kamwambia yule ambaye atasema la ilaha illa Allah na akakufuru yale yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ndiye atafaidika na uombezi wangu siku ya Kiyama. Almuhim kwamba aya hii inathibitisha kwamba katika majina ya tauhidi inaitwa kalimatul haqq, neno la haki. Naam. Wa hiya kalimatu taqwa allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi. Na la ilaha illa Allah katika majina yake inaitwa kalimatu taqwa, neno la uchamungu. Inaitwa kalimatu taqwa, neno la uchamungu. Kalimatu taqwa allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, ambalo Allah amelitaja katika kauli yake aliposema wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Anasema na Allah akawalazimisha, akawafanya walazimiane na neno la uchamungu la ilaha illa Allah, wa kanu ahaqqa biha, na wao ndio walikuwa na haki kwa neno hilo. Hapa anazungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba wake.
Wakanu ahaqqa biha wa ahlaha, na walikuwa wao ndio wenye haki ya neno hilo na ndio walikuwa nastahiki. Wa ahlaha, kwa maana ahlu kalimati taqwa, wao ndio walikuwa watu wa hilo neno la haki. Aya hii ipo katika Surat Al-Fath aya 26, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha yale yaliyotokea katika siku ya Hudaybiyah, sulhu ya Hudaybiyah, washirikina walipokataa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wakafanya kibri pamoja na yale walioandikishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, lilipotokea jambo hilo, basi aliwafanya Mtume pamoja na maswahaba wake wakalazimiana na neno la kiucha Mungu la la ilaha illa Allah. Anasema al-Imam Ahmad, imekuja katika Musnad ya al-Imam Ahmad katika Zawaid za Abdullah ibn al-Imam Ahmad kutoka kwa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu an abihi annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha, qala la ilaha illa Allah, walikuwa wao ndio wenye haki ya neno hilo la la ilaha illa Allah, na ndio walikuwa nastahiki kuwa kipaumbele katika neno hilo. Anasema Mtume alisema hapa kinachokusudiwa ni la ilaha illa Allah, neno ambalo istakbara anha almushrikuna yawm alhudaybiyah, neno ambalo washirikina wao walilifanyia kibri na wakalikataa siku ya Hudaybiyah. Wakatabahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qadiyati almudda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameandikishana nao katika ile kadhia ya mkataba wa suluhu. Kwa kalimatul haqqa wa kalimatu taqwa ni katika majina ya la ilaha illa Allah. Naam, akasema wa hiya almathalul a'la, na hii la ilaha illa Allah katika moja ya majina yake inaitwa almathalul a'la alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi. Almathalul a'la manake ni mfano wa juu. Almathalul a'la, mfano wa juu, mfano wenye hadhi. Alladhi, ambao dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, ambao Allah ameutaja katika kauli yake aliposema, walahu almathalul a'la fi samawati wal ardh. Allah anasema walahu almathalul a'la, na hakika yeye anayo almathalul a'la, ana mfano uliokuwa wa juu. Allah subhanahu wa ta'ala na mfano uliokuwa wa juu fi samawati wal ardh, katika mbingu na ardhi. Ana mfano wa juu mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye izza, mwenye nguvu, al-hakim, aliyokuwa na hikma. Maana ya aya hii amesema Qatada, Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, akasema al-mathalu al-a'la ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Al-mathalu al-a'la, kinachokusudiwa hapa ni la ilaha illa Allah, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayestahiki ibada mbinguni na ardhini, na hakuna anayestahiki ibada isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard wa huwa al-azizul hakim. Kisha akasema wa hiya al-husna, katika majina yake, katika majina ya la ilaha illa Allah inaitwa al-husna allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi. Al-husna ni wema na uzuri ambao Allah ameutaja katika kauli yake aliposema fa amma man a'ta wattaqa. Allah anasema katika surati al-Layl, fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye a'ta atatoa, a'ta atatoa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku katika mali.
akayatumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqa, na akamwogopa Allah jalla wa ala, ametoa katika mali zake akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bil husna, hapo ndio mahali shahid, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha bil husna kwa la ilaha illa Allah, akaiamini la ilaha illa Allah, malipo yake atakuwa ni nini? Allah akasema fasanu yassiruhu lilyusra, basi huyo tutakuja kumfanyia wepesi. Fasanu yassiruhu, tutampitisha huyo mtu lilyusra, katika pahala palipokuwa na wepesi. Maana ya alhusna iliyotajwa katika aya hii, wametaja wanaochuoni kauli nyingi sana katika maana ya wasaddaqa bilhusna, lakini moja katika kauli hizo wamesema maana yake ni la ilaha illa Allah. Kwa maana huyu aliyetoa huyo katika mali zake akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa katika matendo yake ameambatanisha na la ilaha illa Allah, fasanu yassiruhu lilyusra, basi huyu tutakuja kumfanyia wepesi katika mambo yake. Na aya hii vile vile inathibitisha kwamba miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu kutoka katika majanga na matatizo na mabalaa ni kutoa sadaka pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu atakuwa katika balaa fulani akalazimiana na haya mambo mawili, kutoa sadaka pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza ibada na kujiepusha na makatazo, basi kwa mujibu wa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa katika tatizo alilokuwa nalo. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Kisha akasema wa hiya alqawlu thabitu, na la ilaha illa Allah ndiyo alqawlu thabit, ndiyo kauli iliyokuwa thabiti, alladhi ambayo qala Allahu azza wa jalla, ambayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba Allah anawathibitisha wale ambao wameamini kwa kauli iliyokuwa thabiti, kauli iliyokuwa madhubuti, kauli isiyokuwa na kuyumba ndani yake, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na katika maisha ya akhirah. Na kauli iliyokuwa thabiti ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Na kama ilivyokuja katika hadith katika sahihain kupitia hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti qala nazalat fi adhabil qabri. Anasema aya hii imeteremka katika adhabu ya kaburini. Aya hii imeteremka katika kubainisha adhabu ya kaburini. Fayuqalu lahu, atasemwa kuulizwa mtu katika kaburi lake atakapozikwa, man rabbuka, ataulizwa ni nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, atasema mola wangu ni Allah. Wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na nabii wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakapojibu majibu haya, fadhalika qawluhu azza wa jal, Mtume anasema basi hiyo hayo majibu hayo ambayo atayatoa huyu mtu katika kaburi lake ndiyo kauli yake Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwathibitisha kwa kauli iliyokuwa madhubuti, kauli ya la ilaha illa Allah, pamoja na kuweza kujibu maswali ya kaburini wale ambao wameamini katika maisha ya dunia na vile vile katika maisha ya akhira. Ama duniani ni pale anapokufa atasema la ilaha illa Allah, Amma fil akhirah ni kuanzia katika barzakh, katika kaburi lake, atakapoulizwa yale maswali ya kaburini ataweza kujibu, atasema rabbi Allah wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa dini al-Islam. Atajibu maswali, na hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemthibitisha kwa kauli iliyokuwa thabit.